Bwana, baada ya kilio cha muda mrefu na maswali yasiyokuwa na majibu, Mwenyezi Mungu hatimaye ametubariki, lakini kamwe hatuwezi kushukuru na kufurahia hili jambo ambalo limetokea right now bila kumpa respect Diamondplatnumz. Nasema hivi kwa sababu tayari Grammy Academy, wale waandaaji wa tuzo za Grammy, kwenye vipengele vyao au kwenye miziki ambayo itakuwa considered kwenye kupewa tuzo, basi Bongo Flava na yenyewe imepata nafasi. Kwa nini nasema Diamondplatnumz inabidi apewe maua yake? Kwa sababu ni miongoni mwa watu au ni mtu ambaye alipambania kuhakikisha ya kwamba Bongo Flava inaingia kwenye hizo aina za muziki ambazo zitakuwa zinapewa nafasi ya kupata tuzo, kwa sababu wenzetu Nigeria walikuwa wakipata tuzo cause wao kwenye hizo category za muziki Afrobeat iko pale. Kwa hiyo ilikuwa ikitulazimu sisi kufanya muziki kama Nigeria ili at least kuingia kwenye hizo tuzo au hata kusikika, lakini this time around Grammy wenyewe wametoa hayo mambo na wameingiza muziki wa Bongo Flava kama Bongo Flava. So hii kwetu ni kitu kikubwa sana, tunajipongeza kama Watanzania. Lakini yo Diamondplatnumz Simba yeye tunampongeza pia kwa sababu mmoja ya mtu ambaye alikuwa ni kiongozi pale kwenye Grammy Academy 2021, wakati huo Diamondplatnumz alienda kule, amethibitisha hilo na kusema kwamba ni mwamba ambaye amelipigania Bongo Flava mpaka sasa hivi imekuja kupata hiyo nafasi pale. So kongole kwake Diamondplatnumz, lakini pia ni hatua kubwa tumepiga na tunahitaji kuendelea kufanya vitu vingi kwa sababu Bongo Flava imekuwa considered pale, lakini haimaanishi ni Bongo Flava peke yake. Hapana, muziki wa Kirwanda pia umekuwa considered, Kenya, yani nchi kibao zimekuwa considered na aina ya muziki wao. So ni tough way, lakini kongole kwa Diamondplatnumz, lakini kwa muziki wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla tunaendelea kusogea. Go by the name El Nino the Golden Poison Voice. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV na tufollow kwenye Instagram page at Lokoma_.